Na ripoti kutoka kijiji cha Kibaoni, wilaya Chunya, mkoani Mbeya. Na hapa ndipo ilipokuwa makazi ya marehemu Sauli Solomoni Mwalabila, ambaye ni mmiliki wa mabasi ya Sauli na mfanyabiashara mkubwa wa madini mkoani Mbeya, aliyefariki hivi karibuni mkoani Pwani kwa ajali ya gari. Ayo TV na millardayo.com tumefika hapa, tumezungumza na ndugu, ambapo pamoja na mambo mengine wamesema marehemu ameacha watoto 16 pamoja na wake watatu. Marehemu Sauli mazishi yake yamefanyika katika kijiji cha Godima, ambapo ndipo yalipo makaburi ya familia.
Ni kakake na Sauli, baba mmoja mama mmoja. Sauli alizaliwa tarehe siwezi kukumbuka, ila nakumbuka ni mwezi wa 8 mwaka 1978. Amezaliwa kijiji cha Godima wilaya ya Chunya. Baada ya kukaa Godima alianza kujishughulisha, akahamia nyumbani kwake, akawa ameoa kule Godima. Baada ya kuoa alihamia hapa mjini Chunya. Baada ya kuhamia mjini Chunya aliondoka kahamia Mbeya. Baada ya kuhamia Mbeya alianza kuishi Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam ndio kule imeenda kumkuta mauti yake. Historia ya maisha yake, baada akiwa mdogo amekuja, nimemlea mimi nyumbani kwangu, nikamwanzishia shule ya msingi Chunya Kati. Baada ya kumaliza elimu ya msingi ndipo alianza kujitegemea yeye mwenyewe. Kiufupi,
Alibahatika labda kusoma si elimu ya sekondari labda?
hapana, hakusoma sekondari, alimaliza elimu ya msingi.
Baada ya hapo na ilikuwaje labda mpaka sasa watu wanamzungumzia kwa sababu ya kuwa na kipato kikubwa, ilikuwaje?
Baada ya hapo alikuwa ni mchimbaji mdogo mdogo, akabahatika kufanikiwa, akaanza biashara ndogo ndogo. Hizo biashara ndogo ndogo ilikuwa ni ununuzi wa dhahabu, na akafanikiwa kupata ufadhili mbalimbali, ndio uliomfanya awe na nafuu ya maisha kiasi hicho,
Fadhili kwa maana ipi?
kwa maana ya mikopo ya benki. Sauli mke wake wa kwanza na watoto watatu. Mke wa pili alikufa bahati mbaya, aliacha mtoto mmoja, akaoa mke wa tatu ambaye ndio amekufa amemwacha, ambaye anaitwa Mama Geda, naye ana watoto watatu. Hawa wengine watoto wapo, lakini hawapo pamoja, hawakuwa pamoja na baba yao. Kwa maana hiyo niseme ni watoto wa nje ya ndoa.
Lakini jumla na watoto wangapi?
Ana watoto 16. Alikuwa anashirikiana vizuri sana na wananchi, wakiwa na shida alikuwa anawasikiliza, na vile vile alikuwa anatembelea sana kwenye mahospitali kuwahifadhi wagonjwa, kutoa chochote alichonacho. Ndio kitu kilifanya afahamike sana. Alikuwa akimuita mkurugenzi, wanaenda hospitali, anaingia kila wodi, anatoa kile alichonacho. Vile vile alikuwa mara nyingi anachukuliwa kuwa mgeni rasmi. Sasa wanapomuita kule shuleni, alikuwa anatoa kiasi ambacho shuleni pale wanafaidika. Alikuwa anatoa kuanzia milioni 5, milioni 10, milioni 3, zilikuwa za kawaida. Ndio kisa cha kufahamika sana.
Alipatia ajali eneo la Mlandizi, Pwani. Elimu yake ya msingi amepatia Chunya Kati. Amesoma elimu yake ameishia darasa la 7. Alivyomaliza elimu yake ya msingi ya kuendelea na sekondari, alianza kujishughulisha na kazi zake ndogo ndogo. Alijishughulisha kazi zake ndogo ndogo, basi mpaka alipokuwa amefikia hapo kupatwa na umauti huo. Sauli Solomoni Mwalabila ameacha wake watatu na watoto 16, wakiwemo wa kike 8, wa kiume 9.
Sisi tunasikitika tu alivyotuachia familia hiyo. Tunaiona ni kazi ngumu kulea familia aliyoiacha hiyo, alikuwa anajua mwenyewe anavyojua kuwalea. Sasa sisi kwa sisi kama sisi hatujui tutawaleeje hao watoto, na watoto wako boarding, wako shuleni. Watoto kama 6 wako shule za kulipia za private. Kwa hiyo tunasikitika sana kumpoteza ndugu yetu. Kwa ujumla kaka yetu alikuwa ni mtu wa watu, wa kila mtu, jamii yote ilikuwa anaiona, anaichukulia poa kama yeye alivyo. Alikuwa hajioni, hajisikii kusema mimi nina pesa yangu, nina nini. Na pia hata taifa lote linamlilia kwa jinsi alivyokuwa akiwa mpendwa wa watu, akiwa kujichanganya na kila mtu. Alikuwa ajionyesha kusema mimi niko hali gani au niko hali gani. Alikuwa akisaidia jamii, ukija na shida zako atakusaidia, nina hiki anakusaidia, kujitolea. Wakimuita watu kwenye kama hizi harambee, kunakuwa labda hitimisho lolote lile, akiitwa kweli alikuwa anajitoa, anasaidia. Tulikuwa tukimuona, jamii yenyewe ilikuwa ikimuona, hata vile tu alivyopatwa na umauti tunaenda kuzika, walikuja watu mbalimbali wa idara mbalimbali kuja kutoa nani pole ya rambirambi hapa kwa ajili ya kumwenzi ndugu yao kwa mambo mazuri aliyoyafanya kwa kweli. Hiyo sisi tulivyoona vile viongozi wanavyotoa ile nani historia yake, jinsi alivyokuwa anajitoa na kujituma, tukawaza, tuliangalia kwa kila mtu aliyekuwa pale mbele ya ule umati, hamna aliondoka bila shule au darasa au lolote lile la kulifanya mbele za Sauli aliyoyafanya mema yake. Japo kweli mema kila mtu anayafanya, penye mema yale lazima hata mmoja litakuwa baya, lazima mapungufu hayakosi. Kwa hiyo pale naona watu wengi wameondoka na mambo mengi ya Sauli aliyofanya wema wao. Na pia natoa rai kusema hivi kwa wale wote walioona jinsi Sauli alivyokuwa anafanya, japo alikuwa nacho kichache hicho hicho, aliyejiona kusema anaweza kawa na kichache kama kile, naye pia iwe mfano wa kuigwa kwa ajili ya Sauli. Sio kusema aone Sauli amekufa ndio aone hivyo, lakini waendelee kutoa misaada kama alivyokuwa anatoa yeye. Na alikuwa hachagui kusema huyu ni nani au ni nani. Wajitume na wenyewe kusema hizi hatuchaguani kabila wala dini wala nini. Huyu mtoto ni yatima au sio yatima, huyu ni mjane au sio mjane. Yeye alikuwa haangalii hilo. Alikuwa anajitoa tu kama kujitoa. Alikuwa anaishi nao wake zake wote watatu, na bado mpaka wamepatwa na huo mauti wote wako mikononi mwake. Ndio.